La mitandaoni, hujue huwezi kumjaji mtu kwa kumuona wakati hujajua personality yake au yupoje yeye, umenielewa? Ndio maana mimi kama mimi familia yangu haina shida, wanaona lakini hawana shida kwa sababu wananijua yani mimi ni nani na nikoje, tabia zangu, umenielewa? Kwa hiyo hawana shida ya kusema kwamba huyu wanajua huyu ameamua tu kufanya hivyo, umenielewa? Lakini kikubwa sana sana ni kumjua mtu. Umjue kwanza mtu before hujamjaji kwa sababu tu umeona picha Insta. Yeah.
Okay, fine. Last time ulisema kwamba una project ya kutafuta mamodo. Vipi, imeishia wapi?
Mimi nilisema natafuta mamodo? Hapana.
Una project ya mamodo.
Aha. Nimeshajua umetoa wapi hilo swali. Sasa hivi project iliyopo ni Seductive Heat. Umenielewa? Yes. Ni brand ambayo ipo, tutaizindua hivi karibuni na watu watajua ni inahusiana na nini, inahusu nini, kwa sababu sasa hivi hatutaki kusema chochote mpaka siku ya uzinduzi. Tunafanya tu kwamba iwe surprise.
Unahisi ni kwa nini mastaa wengi wa Bongo wa kike hawachezi na fursa mpaka wanatoka watu wengine ndio wanacheza nazo?
Kwa nini masa? Okay, ni ujue kila fursa inategemea na mtu unavyoichukulia na unavyoiona. Kwa sababu wewe mtu anaweza akawa na eneo akaona fursa, mimi nikilima miti ya maembe hapa nitapata maembe. Kila mtu anajitahidi kujiongeza kwa namna anavyoweza, kwa sababu kama unavyoona hao waigizaji wametumia fursa, wengine wanafanya kama Wolper amenivalisha, anafanya designing, umeelewa? Kuna wengine wana maduka ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo fursa ni namna mtu unavyoichukulia wewe, sio lazima kwamba useme ni lazima iwe kwa staili gani, hapana. Yeah. Kila mtu ana namna yake anavyoichukulia fursa.
Kuna kipindi ulisema huwezi kudeti na wanaume wa Bongo. Vipi, boyfriend wako ni mtu wa wapi na tutegemee ndoa lini?
Boyfriend wangu ni mbongo.
Lakini ulisema huwezi kudeti na mtu wa Bongo.
Okay, itakuwa nilieleweka tofauti kwa namna nilivyokuwa nimeongelea, umenielewa? Lakini siwezi kusema kwamba nakataa kaka zangu, wajomba zangu, baba zangu. Sio kweli bwana, umenielewa?
Okay, fine, tutegemee ndoa lini?
Ndoa, unajua ndoa ni kitu rahisi sana kwa mtu yoyote, yani mtu akiamua kuoa au kuolewa anytime. Lakini yes, lakini ni maandalizi, mnajipangaje. Kwa hiyo mimi sina haraka ya ndoa, lakini Mungu akipenda.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.